Karibu sana ndugu mtazamaji wetu. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amekutana na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mjini New York siku ya Jumatano, kikao kilichofanyika kando ya mkutano wa 80 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA. Kikao hiki kilikuwa cha historia kwa Pezeshkian kwani ndiyo mara yake ya kwanza kukutana ana kwa ana na viongozi wa nchi nyingine waliokuwepo New York katika kipindi cha mikutano ya kimataifa. Kati ya ajenda kuu zilizojadiliwa ni uwekaji wa sera endelevu za ushirikiano kati ya Iran na shirika la kimataifa la nguvu za atomic duniani IAEA, pamoja na suala nyeti la snapback mechanism ambalo limekuwa chanzo cha mvutano mkubwa wa kijiografia na kisiasa. Viongozi hao wawili walibadilishana mawazo kwa kina kuhusu jinsi ya kuhakikisha ushirikiano wa kimataifa na udhibiti wa nyuklia unadumishwa huku kila upande ukiweka msisitizo wa maslahi yake. Baada ya kikao hicho, Rais Macron aliandika kwenye mtandao wake wa X akisisitiza kuwa aliwasilisha wasiwasi wa Ulaya kuhusu uhusiano wa Iran na IAEA, akionyesha masharti ambayo wazungu wanataka Iran yakubali. Macron aliongeza kuwa makubaliano bado yanawezekana. Zimebaki saa chache pekee, sasa ni juu ya Iran kujibu masharti halali tuliyoweka. Kwa maneno mengine, kikao hiki kilionyesha njia ya kidiplomasia inayoweza kufanikisha suluhisho la kimsingi kati ya Iran na jumuiya ya kimataifa, huku changamoto na mvutano vikibaki kuwa sehemu ya mjadala mkuu wa kisiasa na kijiografia. Hadi sasa hivi bado viongozi wa taifa la Iran wanazidi kuhangaika huku na kule ili kuweza kutafuta mustakabali wa kuweza kuondoa vikwazo ambavyo wamewekewa hivi sasa juu ya mpango wake wa nyuklia ambao unazidi kuwa kizungumkuti katika taifa la Iran. Huku viongozi hao wakipambana kuweka masuala sawa, bado kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei anazidi kutafakari ni kwa jinsi gani atakwenda kuishi katika vikwazo hivyo, huku biashara zake za taifa hilo zikizidi kuweza kudorola kutokana na vikwazo ambavyo vimewekwa dhidi ya mpango wake wa nyuklia wa Iran ambao unakuwa kizungumkuti siku hadi siku. Kwa taarifa zaidi, mtazamaji, jiunge nasi uweze kufahamu na kuelewa jinsi gani mizozo hii inazidi kuendelea.